Washukiwa wanne wamefikishwa mahakamani Shanzu katika kaunti ya Mombasa kwa tuhuma za kumteka nyara na kumlawiti mwanablogi maarufu wiki 2 zilizopita. Maafisa wa polisi wanaochunguza kisa hicho wanasema bado kuna baadhi ya washukiwa wengine ambao wanasakwa kutokana na tukio lenyewe. Hakimu Robert Mbogo alielezwa kwamba mwathiriwa alichukuliwa mtaani Bamburi na vijana hawa wasiopungua 10, akiwasaidia maafisa wa usalama kuwatambua wote waliomtendea unyama huo mwanablogi ambaye jina lake limebanwa mahakamani kwa sababu za kiusalama. Kadhalika ni kwamba maafisa kadhaa wa serikali kaunti ya Mombasa waliowekwa kitovuni mwa tukio hilo ni miongoni mwa watu ambao wametakiwa kufika kwenye makao makuu ya idara ya upelelezi yani DCI kuandikisha taarifa kuhusu kisa hicho. Uamuzi wa ombi la washukiwa la kutaka kuachiliwa kwa dhamana litatolewa na mahakama Alhamisi, huku uchunguzi ukiendelea zaidi.
There were more than 15 suspects involved. Hence, releasing them will interfere with investigations which are still underway on.